Wananchi wa Ikwiriri wilayani Rufiji mkoani Pwani wamelaani vikali vitendo vya ubabe, lugha za matusi na kejeli zinazofanywa na maafisa kutoka wakala barabara nchini TANROADS wakati wa zoezi linaloendelea la bomoa bomoa. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa kamili.
Wakizungumza na waandishi wa habari waliotembelea eneo la Ikwiriri, wananchi hao wameelezea kusikitishwa na kitendo cha maofisa hao kuvunja nyumba zao bila kujali uzuio lililowekwa na Mahakama Kuu kitengo cha ardhi. Mmoja wa waathirika hao, Mzee Idi Rashidi mwenye umri wa miaka 80, ambaye nyumba yake ya ghorofa moja ilivunjwa, ameeleza kusikitishwa na kauli iliyotolewa na maofisa wa TANROADS wakati akiwaonyesha notisi ya kuzuia kubomoa nyumba yake. Amedai alipoonyesha notisi hiyo kwa maofisa wa TANROADS wamemwelezea kuwa hawafanyi kazi kwa makaratasi ya chooni, wakimaanisha kuwa notisi hiyo haina maana yoyote.
Angalia hichi kitendo ambacho si cha kibinadamu kilichofanyika katika kuathiriwa sisi bila ya sababu. 30 unaiona ile pale mita yao hii hapa 30, ambaye ni haki yangu mimi, sijalipwa mpaka serikali itaponilipa itachukua sehemu yao hii ya mita 30. Nashangaza tena kwa mara ya pili wameondoka tena mita 30, wamekuja kuvunja ndani ya nyumba ya mtu mwingine hapa. Kwa kweli kitendo kilichotendewa si cha kibinadamu.
Tunastuka, tuko ndani na watoto, tunatoka nje tunakuta kila kitu kimeharibiwa ndani kwetu.
Katika hali ya kushtukiza asubuhi, majira ya asubuhi, tumekaa hatuna hili wala lile, tunashtukia greda linakuja linataka kuanza kubomoa nyumba, hali ya kuwa sisi tuko ndani. Kwa hiyo ilikuwa sio ubomozi, ni uuaji.
Kwa kweli asubuhi natoka mazoezini tu nikakuta tingatinga kule Kaunda linabomoa bomoa. Sasa huyu mtoto wa mzee Idi huyu akatoka hapa mpaka kule Kaunda, akawaambia bwana yule anayepima, akaambia jamani, sisi hizi nyumba mnazobomoa ziko kwenye stop order, ngojeni kwanza hii stop order. Wakamchukua akaenda kituoni.
Maofisa hao wa TANROADS waliofika eneo la tukio majira ya saa 4 asubuhi Aprili 3 mwaka huu wakitumia gari nambari STK 8385 na tingatinga nambari CW 5192 ambalo lilitumika kubomoa nyumba hizo.